Vile mahindi na inaenda, njaa itakuwa nchi.
Serikali ione kabisa, na tusiwe tu tunaongea, tunataka tutende. Sisi ni wakulima, hatufanyi biashara nyingine. Hii ndio tegemeo yetu, hii ndio kazi yetu, hii ndio imetuandika, na tunaona tukienda namna hiyo zote tunaweza kufaulu. Na wachukue nafasi, kama ni cereal wafungue mapema.
The farmers say middlemen are currently dominating the market and purchasing maize at very low prices, with the 90 kg bag dropping from 5,500 shillings a month ago to between 4,500 and 4,800 shillings.
Wale middlemen wananunua mahindi kwa hali ya juu na kwa ajili ya wanunua tu ya kwenda ya biashara. So hii mahindi inachukuliwa nafikiri haifiki strategic reserve ya serikali.
Middlemen wananunua saa hii ili wakifungua huko watapeleka huko. So kama serikali wangekuwa wametangaza bei ya mahindi kwamba itakuwa shilingi fulani, watu wangevuna mahindi yao na wahifadhi kwa nakala zao, ili ikifika wakati ya kuuza wanaweza kupeleka pale.
Even though there is subsidized fertilizer present at the NCPB depots, the overall high cost of input continue to hinder its uptake.
Mkulima mwenye atakuwa na mahindi yake wabadilishe na mbolea, sababu always mambo ya pesa ni shida. Saizi kwa vile saizi watu wanauza mahindi kulipa school fees, na wanaweza patiana mahindi wabadilishe na mbolea.
Changamoto ile shida ambayo inafanya wakulima wapee middlemen ni kwa sababu kwa mifuko yao hakuna kitu, gharama shule nini, wafanyikazi kulipwa, saa kuna inabidi upeane.
Unaponunua hata mafuta ile tulikuwa tunanunua 20 liters kwa shilingi 2,500, sasa hii tunanunua 2500 kwa lita 12 ya diesel. So hakuna kazi. So kila kitu imepanda, kama ni matatu hivyo, kama ni mashine ya kuendesha, kama ni mambo ya tractor na mambo ya ukulima.
Maize import has been on the rise, with data from the Kenya National Bureau of Statistics revealing that Kenya imported 2.5 million 90 kg bags of maize in the period between April and June this year.